Hello, hi guys, karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafunzo tunayoyatoa juu ya afya ya nywele na ngozi. Siku ya leo tutaenda kujifunza mambo mbalimbali yanayopelekea kuharibika au uharibifu wa nywele za asili. Waswahili huwa wanapenda kusema, unapotaka kupata mazao mengi, hakikisha unaandaa shamba lako vizuri. Vivyo hivyo tukija kwenye swala la utunzaji wa nywele, unapotaka kupata nywele nzuri zenye afya, hakikisha unaandaa ngozi ya nywele yako. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kuharibika kwa nywele asili ni matumizi ya moto. Matumizi ya moto nikimaanisha nini? Matumizi ya dryer na matumizi ya pasi ya umeme au kitu chochote kile kinachotumia umeme kinapowekwa kwenye nywele yako, maana yake kinaenda kuharibu ule uasili wa nywele yako. Wengi wetu huwa tunaamini kuwa njia pekee ya kukausha au kunyosha nywele ni kutumia moto, lakini hayo ni makosa makubwa sana katika utunzaji sahihi wa nywele yako. Wengi huwa tunatumia dryer tulizonazo nyumbani, wengine waga tunaenda saluni kwa ajili ya kukausha nywele, lakini bila kujua kuwa tunaharibu mfumo kabisa wa nywele zetu za asili. Twende tukaangalie ni madhara gani ambayo yanatokana na matumizi ya moto kwenye nywele zetu. Madhara ya kwanza kabisa kwamba moto unakausha unyevu wote uliopo kwenye nywele na kupelekea nywele yako kuwa kavu na kukatika. Mara nyingi watu wengi waga wanajiuliza, mbona nywele yangu inakatika, mbona nimetumia bidhaa mbalimbali lakini nywele yangu bado inakatika. Mojawapo wa kitu kinachosababisha nywele yako kukatika ni matumizi ya moto. Katika video iliyopita nilielezea umuhimu wa unyevu kwenye nywele na jinsi gani ya kutunza unyevu kwenye nywele yako. Kwa hiyo nywele yako inapokosa unyevu lazima inakosa afya na pia inapelekea kukatika. Madhara mengine ambayo tunaenda kuyapata kwa kutumia moto kwenye nywele, tunaharibu ile hair structure. Hair structure ni mpangilio wa nywele. Unapoharibu ule mpangilio wa nywele, inapelekea nywele yako kuwa dhaifu. Kitu kingine ni kwamba unapotumia moto kwenye nywele yako unaenda kuharibu ile protein bond ya nywele. Kitu kingine ni kwamba unapotumia moto unaenda kuunguza ile hair layer ya kwenye nywele yako, na madhara mengine ambayo utakayopata ni kubadilika kwa rangi. Mara nyingi tumeona watu wanaotumia moto sana unakuta nywele zao zimekuwa za rangi ya brown au nyekundu, wakati nywele za asili zinatakiwa ziwe nyeusi. Kwa matumizi ya moto yanapelekea kubadilika kwa rangi ya nywele. Nywele unakuta inabadilika, inakuwa na rangi ya brown au rangi nyekundu. Sasa watu wengi huwaga wanajiuliza, ni nini kifanyike ili nirudi katika hali yangu ya kawaida? Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya baada ya kuosha nywele yako, kausha na t-shirt ya cotton au microfiber towel. Baada ya hapo, unachotakiwa kufanya, paka nywele zako leave-in conditioner au zile water based product. Katika video iliyopita nilizielezea zile water based product ambayo tulisema kwamba ni liquid, na liquid inaweza ikawa ni maji ya kawaida, ikawa ni leave-in condition ya vitu kama hivyo. Kingine pia tulisema kwamba kwenye water based product tuna oil ambayo ni mafuta na pia tuna cream. Baada ya kupaka nywele zako hiyo leave-in condition, unatakiwa kupaka mafuta yako unayotumia. Hakikisha Kwenye hili swala la mafuta pia uwe makini, kwa sababu kuna mafuta ambayo kazi yake ni kukuza nywele, kuna mafuta ambayo kazi yake ni kujaza nywele, kuna mafuta ambayo kazi yake ni kuondoa mba na miwasho, na kuna mafuta ambayo yanaweza yakafanya kazi zote, yakakuza nywele, yakajaza nywele na pia yakaondoa mba na miwasho kwenye nywele zako. Kwa utakapomaliza kupaka mafuta yako, unaweza kusuka nywele ya uzi, twist au hata kusuka nywele yoyote ile. Kwa sio lazima kutumia moto, kwa sababu matumizi ya moto yana madhara makubwa kwenye nywele zako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni vitu hivyo vitatu. Utaosha nywele zako. Baada ya kuosha nywele zako, utazikausha kwa kutumia t-shirt ya cotton. Baada ya hapo, utapaka nywele zako leave-in conditioner au water based product ulionayo. Baada ya hapo utapaka mafuta yako, na baada ya hapo utasuka nywele yote ile. Kwa hiyo sio lazima kutumia moto ili uweze kukausha nywele. Yafuatayo yatakusaidia kurudisha nywele zako katika hali nzuri. Wale ambao mlikuwa mnatumia moto sana, ina maana kwa sasa nywele zenu zina heat damage, na ndio maana nywele zenu hazijai wala kuota vizuri tena kwa kuwa zimeharibiwa na moto. Unachotakiwa kufanya ni hivi. Cha kwanza kabisa, andaa hair routine nzuri, huwe unafanya steaming mara kwa mara, kama protini mara moja kwa mwezi na nyingine water based au steaming za kawaida. Cha pili, acha kabisa kutumia moto tena ili usiharibu nywele zako. Cha tatu, tumia natural product kwenye nywele zako. Hii itakusaidia kurudisha nywele yako kwenye hali ya kawaida kwa kuwa natural product zina direct nutrients kwenye nywele yako. Nachokukumbusha kabisa, kumbuka kuwa msemo ambao nimetangulia mwanzoni kabisa unasema kuwa unapotaka kupata mazao mazuri, hakikisha unaandaa shamba lako vizuri. Vivyo hivyo, tukija kwenye swala la utunzaji wa nywele, unapotaka kupata mazao, unapotaka kupata nywele nzuri zenye afya, hakikisha unaandaa ngozi ya kichwa chako. Usisahau, ninachokuomba tu kuwa usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.